Yes, hapa ni Manzese, Dar es Salaam, mahala ambapo tumefika kwa ajili ya kuweza kutazama yale ambayo yamepewa uzito wa juu zaidi kwenye kurasa za mbele za magazeti ya michezo siku ya leo. Kubwa zaidi tunafahamu kwamba kwa sasa kinachoshika na kuzungumzwa zaidi ni tetesi na habari zile ambazo zinahusu masuala ya usajili, ikiwa kila timu zinajitayarisha kwa ajili ya msimu wa mashindano 2022 2023. Mimi ni Oscar Nixon, hii ni Mpenja TV. Gavas John yuko nyuma ya kamera na hapa tuna gazeti Mwanaspoti na tuna gazeti Champion. Tuende kutazama hasa ni nini ambacho kimeandikwa ili wote kwa pamoja tuweze kushirikiana. Wako wadau hapa, tutachangia juu ya kile ambacho kimeandikwa hapa kwa pamoja, na nakukaribisha sana kwa sababu magazeti ya leo ya moto, manake nimefika hapa nakuta kijiwe cha moto kweli kweli, na tutajadiliana nao mambo mengi kuhusiana na hilo. Yuko ndugu yangu ana Champion na jamaa pale analo Mwanaspoti na wengine wote tutajadiliana kwa pamoja. Bana, vipi shwari?
Safi sana.
Uko sawa sawa bana?
Niko poa kabisa.
We mnyama mwananchi wewe. Ah. Auongei kwa maneno hiyo.
Vitendo.
Ehe, niambie bwana. Champion bwana wamekuja na habari kubwa zipi? Tusomee kile ambacho kimeandikwa.
Juu kabisa upande wa kulia kuna habari rais mpya Yanga kupatikana leo kuweka rekodi hii. Ukishuka kidogo chini kuna habari Aziz Ki aandaliwa surprise Yanga. Atua usiku mnene.
Yeye vipi? Mbona kama unatetemeka? Yeye Aziz Ki.
Kuna habari gani ya kunitetemesha hapo? Habari gani ya kunitetemesha?
Yeye Aziz Ki.
Ni nani?
Umjui?
Ni nani?
Sikasha kupiga huyo.
Kanipiga? Kulisaidia nini kunipiga yeye?
Yes, kasha kupiga.
Yeye kunipiga kulimsaidia nini?
Nani huyo Aziz Ki?
Tulikuwa kundi moja, sawa eh? Na mimi mnyama ndio niliongoza kundi. Au umesahau?
Wewe uliongoza kundi?
Ujui?
Kundi lipi?
Ujui?
Wewe uliongoza kundi? Lipi?
Nilimuongoza yeye na kundi, kwenye kundi langu. Nilimuondoa kwenye mashindano.
Ila ukuongoza kundi.
Au umesahau? Umesahau lakini huyu alikuwepo?
Na Bekani aliongoza nini?
Nasema hivi, silimuondoa kwenye mashindano. Kwenye mashindano ya kutoka huyo.
Huyo ulimtoa huyo.
Nilimtoa eh? Goli lake lilisaidia nini?
Ila lilikuwa kali.
Lilisaidia nini?
Si kali lakini. Bana wananchi bana vipi?
Lilisaidia nini?
Mpo hapa? Wananchi. Bana sogea bana. Yaani wewe mimi ndo naanza kukutetea hapa, chuma kimetua hicho. Anauliza bana, chuma hiki namuuliza kinamtisha?
Chuma hiki akimtishi.
Na wewe akikutishi mwananchi?
Akintishi.
Kinamtisha mpinzani.
Kinamtisha mpinzani kwa sababu yeye hana hofu kwa sababu huyo mchezaji Aziz Ki ashacheza hapa na tulimuona na Simba alichukua pointi hapa.
Wewe hapa na hofu hapa. Wewe na wewe mnyama.
Mimi mnyama, mimi Simba Sports.
Bana mzee wangu bana, Yanga inaarifiwa kwamba wamemshusha Aziz Ki usiku mnene bana. Taarifa hiyo umeipokeaje? Imeandikwa hapo ametoa usiku mnene Aziz Ki.
Mimi sina uhakika kwa hilo. Kwa hilo sina uhakika. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba Aziz Ki amekuja.
Ila ndo ripoti hizo watu wamezinasa.
Inawezekana kuna watu wameangalia, wameona jamaa amekuja, mnyama huyo amekuja.
Eti hawa jamaa wanasema eti wa kawaida huyo.
Wa kawaida? Wataona basi. Sio wa kawaida.
Na nasikia alishawapiga alikuja hapo.
Aliwapiga hapa na kwa aliwapiga vile vile.
Kumbe kote kote.
Kote kote.
Wana siri Wana siri hao.
Ndani. Inatosha.
Sawa. Twende mbele ndugu yangu.
Naam. Tukishuka tena kuna habari ya mnyama hapa.
Hiyo ndo sasa wewe
Mtatutambua. Mashine sita Simba hadharani.
Kuanzia leo saa 7 hiyo.
Mimi sijui sasa hiyo. Hiyo ya kwako wewe.
Si ndio klabu ishasema saa 7 mchana na leo mnaanza kutambulisha.
Mimi sijui. Wewe sio msemaji wangu bwana. Wewe mwandishi wa habari unaweza Hajakwambia saa 7.
Msemaji wako kasema.
Hakuna sehemu aliandika saa 7 au alitamka saa 7, hakuna.
Bwana nikuoneshe.
Hakuna. Mimi simekusikia jana.
Nikuoneshe.
Onyesha sasa kwako kwenye mitandao huko.
Asi kwenye peji yenu ya Simba.
Unaweza kutangaza wewe huko.
Kwenye peji ya Simba.
Unaweza kutangaza wewe. Mimi nimemsikia kwenye kipindi cha michezo. Kakwambia kuanzia leo tunaweza kushusha vyuma. Sasa ni muda gani?
Vyuma kweli?
Sasa hiyo utajua mwenyewe, utaviona.
Sio kashusha kina Lukosa.
Kwa sababu gani? Ngoja nikupe kitu kidogo. Sawa? Fuatilia wachezaji wa Yanga waliotakiwa. Hebu niambie Kambale atakuwa na nani? Alivyoachwa kule.
Kambale?
Kambole. Nikosea samani ndugu zangu wa Yanga. Alitakiwa na nani? Nijibu wewe.
Mimi sikusikia.
Alitakiwa na nani? Hakuna timu iliyomtaka, si ndio?
Si Yanga.
Peke yake, uwanja huru huo.
Si ndio timu kwani Yanga
Huo uwanja huru huo. Si ndio?
uwanja huru.
Huo uwanja huru wa peke yake huo, anacheza mwenyewe huo. Sawa, hakuna majibizano.
Aziz Ki
Haitakiwa na nani niambie?
Simba
Simba alimtaka Aziz Ki. Simba walitangaza kumtaka Adebayo.
Na wakamkosa.
Ni wa kweli kabisa. Hawana kuyumba yumba siasa hakuna. Sawa, walivyotangaza na mwisho wa siku walirudi wakasema jamani ndio mtu tumemkosa. Sasa niambie hawa wawili nimekutajia, alafu muangalie Adebayo. Simba wamepoint kwa Adebayo. Sawa eh? Angalia ni timu gani zilizoingia kwa Adebayo kumtaka Adebayo?
Bana, twende kazi, tumalizie hapa kazi.
Hujanijibu lakini.
Twende tumalizie kazi.
Hujanijibu lakini. Ni timu gani ambazo zilimtaka Adebayo?
Berkane.
Berkane timu ya aina gani? Ni bingwa wa Afrika huyo. Au sio? Si ndio?
Chama la zamani la chama.
Ambapo kwamba ukija kurudi nyuma kwamba ina maana Simba kaenda kufuata vyuma ambavyo vinagombaniwa na watu. Na waliposema hivi tunashindwa kutamka waziwazi kwa sababu kuna wapinzani wetu wanatufuatilia. Sio utopolo. Sawa? Wale kule wanaochukua ubingwa wa Afrika. Sawa bwana eh?
Wanaangalia scout yenu.
Sio utopolo wa Jangwani hawa. Hapana. Wale kule ndio maana yetu.
Yaani hapo maana yake sio mabingwa wapya hawa.
Tunashukuru. Sasa hawa mabingwa wapi hawa? Hawa mabingwa beki inama nipige kichwa goli liingie. Tuendelee. Bosi atamba kazi imeisha kuanzia leo. Yumo striker kutoka Ghana, kiungo Mnigeria. Sawa eh? Tukishuka tena chini kushoto kabisa tunaanza. Inonga aandika rekodi ya kibabe. Aendeleza ubabe kwa Djuma. Sasa ni ubabe gani utaujua wewe huo?
Ndani huko
Wewe na wewe pia utaujua. Ukisogea katikati hapa unaambiwa Sopu aweka hat-trick nyingine tena Bongo. Sasa mimi na wewe tujiulize hat-trick gani hiyo?
ya tuzo.
Ya tuzo eh? Maana akifunga mkane apigiwe makofi mpaka afunge yule mlivyokuwa watumwa nyinyi. Kiungo wa Newcastle aipa kiburi Yanga. Hii ndio balaa sasa hili.
Kiungo?
Wa Newcastle aipa balaa, aipa kiburi Yanga. Hii ndio balaa. Hii ndio balaa. Yaani ukiungo anacheza na babangu mzazi.
Wewe hapo na miaka mingapi?
Mimi hapa na miaka 42.
Yeye kacheza
Kazi na babangu mzazi ukiungo.
ambaye
Kaja Yanga.
huo kiungo unamaanisha ana umri gani?
Sawa bwana. Kazi na babangu mzazi. Sawa bwana. Sasa jiulize wewe mwenyewe kiungo huyu.
Wananchi, huyu kiungo kweli mzee bwana? Bwana wananchi bwana mmekuwa kimya. Huyu kiungo kweli mzee? Bwana vipi bwana?
Safi, habari.
Shwari.
Kwema kabisa.
Bwana wanasema huyu kiungo wa Newcastle huyu mzee huyu.
Unaweza ukawa mzee lakini bado ukaprove kuonyesha kiwango katika kujituma kwako, kwa sababu mimi binafsi naamini katika vitu vyote ni juhudi, kujitoa, kujituma. Alikuja Kagere, walidai kwamba ni mzee kwa upande wa pili, si ndio? Hakuna ambaye ajui alifanya nini Kagere. Angalia kazi ya Onyango sasa hivi alichokifanya. Amekuja Saido, unaona anachokifanya kwa sababu ya kujitoa.
Kumbe wazee watamu hao.
Yaani kuna watu wanaisha na vipaji vyao hata mbele iko hivyo. Kwa mtu ambaye anajua michezo, si ndio? Mimi siongelee kimahaba zaidi, naongelea reality. Mtu wa aina yoyote akijitoa, akijituma, anao uwezo wa kufanya kitu kizuri kuliko tunavyofikiria, kwa sababu wanaweza wakaja wachezaji ambao tunatazamia wakatuletea matokeo chanya, lakini ikawa sivyo. Kwa mimi binafsi, kama akija akijitoa, akifanya ushirikiano na wenzake, kila kitu kitakuwa poa.
Shukrani mwana.
Asante.
Bana wewe mwenye Mwanaspoti bana, sasa ndo muda wako wa kutamba. Uko wapi? Yes, bana mwananchi bana, wewe una Mwanaspoti au sio bana? Tuambie wameandika nini leo?
Mwanaspoti katika kichwa cha habari wamesema haya sasa ametua. Kagere ampokea Kalie ampokea
Hapana.
Gaeli ampokea mchana Aziz Ki kuteka uchaguzi da Walabu wa Mganda Mayele.
Huyo jamaa ametua huyo.
Ameshatua ndio.
Ndo Mnyukeso mwenyewe huyo. Gael Bigirimana.
Na ndo tunamsubiri kwa sababu ndo habari zilizopo zilizoandikwa na sisi tunaamini, kwa tutaangalia kazi yake atakayoifanya kwenye kikosi chetu.
Bwana beki ziko tayari kumkaba Mnyukeso huyu?
Ziko tayari kabisa yani, bila wasiwasi yoyote yani, tuna imani hiyo.
Au ndo mna beki bora tena Inonga?
Hiyo hapana, sisi tuna beki mzuri tu yani, kwa kaba viungo vyote yani. Hamna tatizo yani.
Wewe mnakaba Newcastle, Man U mpaka Barcelona.
Yani hatuna tatizo yani, swala hilo limekwisha yani. Yani hatusumbuki wala nini yani.
Kwa hata furukuta huyo.
Atafurukuta vizuri sana yani.
Bana twende kazi. Habari nyingine wanasemaje Mwanaspoti?
Habari nyingine hapa nimeona wamekupangia kikosi ambacho kitakuwepo. Wa kwanza ni Diarra, Juma, Mwamnyeto, Bangara, Lomalisa, alafu kuna Aziz Ki, Gaeli, Aucho, Feisal, Mayele na Morrison.
Kwa kikosi hilo unasemaje?
Kikosi kiko vizuri. Kikubwa ni kusubiri tu nini kitakuja kujiri, kwa sababu kikosi
Mbona Bigirimana hatujamsikia kwenye kikosi hicho?
Si ndo Gael huyo?
kilichoandikwa Gaili. Unaona kikosi ni
Bwana wewe unasemaje? Kosi hilo.
Kiko vizuri. Kiko vizuri.
Hiki kikosi kinakutua na ubingwa gani?
Hadi
Kituma mashindanoni kinaleta makombe ya aina gani?
ligi kuu kitaleta na hata nusu finali kombe la klabu bingwa atafika.
Kwa kosi hilo.
Kwa kikosi hiki.
Bwana mbona unacheka?
Mimi nacheka tu kwa sababu tushazoea ndugu zetu hao, wakiingia Januari mwezi wa pili wamerudi nyumbani, wanawasubiri wanaume wanafanya kazi.
Umesema? Tukupate vizuri, umesemaje?
Sema hivi, ndugu zetu wa bondeni pale, hawa tushawazoea. Januari wanaenda, mwezi wa pili wanarudi. Wanaporudi mwezi wa pili wanawaacha wanaume juu wanafanya kazi.
Naam.
Hiyo ndio kawaida.
Ananongwa huyu eti namna. Unasema?
Si ukweli? Eh? Yaani alichosema bwana mkubwa hapa ndio cha ukweli. Eh? Maana wao wanaenda, wakishatoka wanasema oh, Simba mnabebwa. Kwa sababu gani? Yaani kazi yako wewe mimi nitaona nyepesi. Eh? Lakini mimi nikifanya kazi yako wewe nitaona ngumu. Wao wamejipanga kikosi chao, hujijua kina Mayele kina Morrison wale. So wanaenda huko juu. Utaona kuna Waarabu kule bro. Kuna watu wanafika kweli yani. Mimi naelezeni, wana watu wanafika kweli. Wenzetu wanajaza mashabiki barabarani, unaona, na hapo tupokea wachezaji. Lakini sisi tunajitolea, tunaingia uwanjani, tunajaza. Kwenye historia msimu huu, kwenye kafu. Yaani watu ambao yani wamekuja kuvunja historia yani ya kwa Mkapa pale. Ni juzi finali mashabiki wamejazana uwanjani. No. Lakini raundi zote sisi bro, Simba ndio kila kitu. Yaani utaki ustake yani.
Yaani Simba ndio maisha.
Yaani hapa Tanzania hapa, achana Simba. Yaani kwa mimi kwani Simba kwenye page ya Simba kwa siku moja. Da, naona ni kama ni da, sijisikii. Kwa hiyo bana wenyewe wajipange kikosi chao. Wajipange na sisi tuwashushe vitu vyetu. Viongozi wametuambia kuweni wapole mashabiki. Na sisi kweli viongozi wanajua kama sisi kweli tunawasikiliza. Tulieni na sisi tumetulia kweli. Tunashusha vitu, wanashusha vitu kweli. Na uzuri mmoja sasa usajili kwenye mambo yani kwenye viongozi wetu kwenye usajili yani hatuangushagi.
Naona longolongo.
Yani aro bana yani najifunza kwanza ni kuzaliwa yani nimejikuta naishabikia Simba yani. Yani na enjoy.
Ina noma.
Haina noma.
maoni hapo kidogo.
We
Mimi na maoni.
Hapa kuna habari mbili. Hapa kuna habari mbili. Sawa? Hapa Aziz Ki haisemwi. Kwa nini haisemwi? Tayari washajua viongozi wa Yanga, washajua vichwa vya watu wa Yanga vikoje. Sawa eh? Yaani wamewachanganya baada ya kuwadanganya muda mrefu. Kwa hiyo wameamua kuwachanganyia watu wawili hapa ili watu wachanganyikiwe. Na hata wewe mwenyewe umechanganyikiwa. Umeshindwa kuijadili habari ya Aziz Ki ukaamua kuendelea kujadili huyo.
Aziz Ki tunajadili huku.
Yaani ukai si maandiko pande zote mbili.
Kwani huko hatujasoma?
Yaani sisi tutajadili vipi Aziz Ki mara mbili?
Mbona tumesoma?
Unajua
Aziz Ki si umeanza kumjadili wewe?
hapa kaambiwa hivi,
Wewe msaulifu bwana. Ehe.
Okay,
andaliwa
Twende kazi.
unasikia?
surprise tua.
Malizia. Malizia hii inakuwaje?
Mimi kwanza nataka niongee kitu kimoja ambacho walichochangia wadau. Kuna maisha tunayaishi mashabiki kama mashabiki na wapenzi wa mpira. Tunaamini Simba ndo anayestahili kupata vitu vizuri kuliko klabu nyingine. Lakini mimi nataka nikatae leo na nataka niwaambie wana michezo, timu ya aina yoyote Tanzania yenye uwezo mzuri, wakijipanga vizuri, wanao uwezo wa kufanya vizuri kwenye mashindano ya aina yoyote ile, kwa sababu mashindano sio ya timu moja.
Umemaliza. Umemaliza. Ehe, au ya Miquissone hapo ndo naikwepa kwepa.
Hapana, mimi siwezi kukwepa kwa sababu sijafika kusoma.
Haya, twende kazi.
Nitaenda kulia kwanza, wanakuambia kikosi kipya, muonekano mpya, kikosi cha Yanga kwa mjibu wa usajili mpya unaendelea. Tunakuja kushoto, tuzo za TFF, banga la sopu wafunika. Hapa chini nasema sasa ni zamu ya Luis Simba. Siwezi kuikwepa kwa sababu ndio kipo ambacho kitu kipo kwenye magazeti. Unaona?
Vipi Miquissone akirudi? Vipi Miquissone akirudi mzee wangu?
Hiyo ni balaa tupu mzee. Hiyo ni balaa tupu. Wanamuelewa. Wakati Morrison anacheza pale Yanga aliburuzwa, alipigwa chenga akatembea na mikono, anaelewa shughuli yake.
Kwa hiyo ni balaa.
Shida tupu, hiyo ni shida.
Kwa hiyo story ina mengi, inawaumiza wengi.
Hiyo inawaumiza vibaya mno. Sasa hivi wenyewe wanahaha. Hawaelewi.
Hatari tupu.
Shukrani sana.
Haya bana.
Bana, sawa, hayo ndio yale ambayo yameandikwa na kupewa uzito mkubwa kwenye magazeti ya leo. Gazeti la Champion na gazeti Mwanaspoti, na kubwa zaidi kama ambavyo umeshuhudia wadau na mashabiki wa soka wakisoma kile ambacho kimeandikwa. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon. Gervas John yuko nyuma ya kamera. Hii ni Mpenja TV ambayo inapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi, na ukihitaji ulinzi binafsi kwa ajili ya kampuni yako, nyumbani, kwenye safari, unaweza kuwaona na wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao Mapembelo Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China na kuja Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji kusafirisha mzigo wako ili uweze kufika kwa wakati na usalama zaidi, fanya kazi yako na Mapembelo Cargo. Tunao Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile nondo, mabati, misumari, tiles ama malumalu kulembea wanaita hivyo. Na wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam, na wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, unapewa mzigo wako na usafiri bure kabisa ndani ya Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam. Tunao Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote kama vile raba kali zile za vijana, viatu vya kuvaa ofisini, viatu vile vya kufanyia mazoezi training shoe. Wenyewe wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na Sheli ya Big Bon. Tunao vile vile Vunja Bei. Bana, hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports, na maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima. Tunao vile vile GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Hii ni Mpenja TV, endelea kukaa karibu na sisi.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.